Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV, karibu kwa wakati huu. Jina langu ni Hamis Abdallah. Tuko hapa msikiti wa Ibadhi, tuna jambo kidogo tatufahamu kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Nuhu Othmani Musa, kutokana na kadhia hii ambayo ipo sasa hivi baadhi ya nchi hasa ambazo tayari zilikuwa zimesha ruhusu au zimejiandaa kwa namna moja ama nyingine kushiriki katika ibada ya haji katika mji wa Saudia, katika nchi ya Saudia, katika mji wa Maka. Sasa taarifa iliyotoka Saudia muda mchache uliopita ni kuwa ibada hiyo haitofanyika kwa wakazi ambao wako nje ya mipaka ya Saudia. Tufahamu hili kwa undani katika hukumu za Kiislamu. Hii imekaaje? Sheria inasemaje endapo kutakuwepo na sababu ambayo itasababisha watu wasikusanyane? Nataka tufahamu hukumu inasemaje. Sheikh, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Moja moja tutazame kuhusu hili. Hukumu inasemaje Sheikh, endapo kutakuwa na vizuizi ambavyo vitasababisha watu wasikutane hasa katika ibada ya haji kama hivi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wasahbihi wasallam, amma ba'd. Kuhusu jambo hilo tunarudi upande wa sheria. Sheria inasema nini? Kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tulqu bi aidikum ila tahluka, msitie mikono yenu au msijitie katika mambo ambayo yatakayosababisha nyinyi muangamie. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la dharara wala dhirara, yani usidhuru wala usikubali kudhuriwa. Na yeye mwenyewe katika hadithi nyingine anasema kimbieni ukoma kama mnavyokimbia simba. Katika upande wa qawaid alfiqhiyya wanasema darul mafasid aula min jalbi almanafi, kukinga yale madhara ni bora kuliko kuleta maslahi. Yani muda wa kuwa ndani kuna madhara, bora yazuiliwe kule kule. Kwa hiyo ibada ya haji na sala na kadhalika huenda ikazuiliwa kwa sababu ya madhara ambayo huenda yakawapata wale ambao wanaoshiriki kwenye ibada, kwa sababu lengo la ibada watu wapate ile usalama. Lakini endapo hakuna usalama, mathalan kuna vita, kuna mazingira ambayo ni hatarishi, itafanya ile ibada isifanyike, kwa sababu katika dharura tano katika upande wa sheria ni kulinda nafsi, yani kulinda nafsi ya binadamu. Sasa inapotokea hali ya namna hiyo, mkusanyiko ukasababisha madhara au pahala pana maradhi, mfano maradhi ya corona au maradhi ya kipindupindu, ikawa inaweza kusababisha madhara, wale watu ambao wako nje ya eneo husika hawatakiwi kuingia pale, wala walioko pale kutoka nje. Kwa hiyo utaona katika historia hija imezuiliwa takriban mara 40. Sasa mwaka jana itakuwa 41, na hii itakuwa takriban 42. Kwa hiyo hili si jambo geni. Ikiwa swala ya jamaa inazuiliwa, swala ya Ijumaa inazuiliwa kwa sababu ya madhara, kwa hiyo na ibada ya haji inawezekana ikazuiliwa. Lakini wale ambao walikusudia kwenda haji wameshajiandaa, mambo yao yote yameweka sawa, ikatokea dhurufu ya namna hii, Allah anawaandikia ujira kamili, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na Umar al-Khattab, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, amali yote mazingatio yake ni nia, na Allah atalipa mtu kulingana na nia yake. Na katika hadithi nyingine ikasema niyatul abdi, niyatul mu'min khairu min amalihi, nia mja ni bora kuliko amali yake, endapo ile amali itakuwa haiko sambamba na ile ibada inayokusudia kufanya. Kwa hiyo kwa msingi huo, wale ambao walikusudia kwenda haji wasisikitike, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandalia ujira ule ule ambao wao wangefanya hija wangepata. Ikiwa labda mtu katoka duniani, labda alikuwa amejiandaa ukatokea hana pesa tena mwaka ujao, kwa hiyo Allah atamwandalia, atampa ujira ule ule ambao angempa kama angeweza kufika katika ibada, akafanya ibada ya haji katika nchi ya Saudia. Kwa hiyo tusisikitike, ni kadari ya Allah. Zaidi tumombe Mwenyezi Mungu atuondolee haya matatizo ambayo yametokea ili tuweze kutekeleza ibada ya haji, kwa sababu Uislamu lengo lake ni kuwalinda wale waumini, ni kuwalinda Waislamu wenyewe. Sasa endapo ibada imekuwa hivyo, hata utaona hata kupeana mikono, kwa sababu katika kupeana mikono ni sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini endapo inapokuwa dharufu kama hii, ukimpa mkono mtu utasababisha madhara au maambukizi aina fulani, sasa utakuwa hakuna kupeana mkono, japo kuwa ni sunna kwamba wanaopeana mikono Allah anawafutia madhambi yao.
Sasa ibada zile ambazo ibidi watu wazifanye wakiwa kule, ikiwemo kuchinja na kadhalika, zitaendelea kama kawaida au itakuwa ni wale mfano ambao wameshiriki katika ibada ya haji na wengine hawajashiriki? Iko vipi hiyo?
Kwa sababu unapofanya ibada ya haji, unapomaliza ibada ya haji ambaye ni tamattu, takriban huwa unachinja, ni kawaida, lakini hujatekeleza. Kwa hiyo haitokuwajibikia. Ni sawa sawa na mtu yani kitu ambacho umekusudia, mfano kama jambo unakusudia kulifanya, miongoni mwa masharti kwamba liwemo ile lifanyike. Muda wa kule sharti lenyewe halikuwepo, lile jambo ambalo lilitakiwa lifanyike kwa sababu ile sharti halitofanyika. Kwa sababu ili liwepo ile jambo inatakiwa jambo fulani lisimame. Sasa kama likusimama ni sawa sawa na swala. Swala itasimama kwa sababu ya wakati. Wakati kama haupo haiwezekani. Tunasema swala ya dhuhuri, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, swala ya dhuhuri ni saa 7. Sisi tuko safarini, haiwezekani ikafika na kwa kuwa huko mbele tutakuwa na dhuhuri tusali saa 6. Swala itaenda na wakati. Asante.
Naam, mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV, ni Sheikh Nuhu Othman Musa akituwekea swala hili. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wamejipanga kwa mwaka wa pili mfululizo kushiriki ibada ya haji wasisikitike. Allah kawalipa ile nia yao ya wao kushiriki ibada kama Sheikh alivyosema, wamelipwa kama vile ambavyo wangeenda Maka kwa ajili ya kufanya ibada hii ya haji na ibada zingine kama hizo. Mimi naitwa Hamisi Abdallah, kama hujasubscribe fanya hivyo sasa.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.